Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Pale ambapo wanachama wa Young Africans 1700 walinyoosha mkono juu na kupiga kura ya ndio kwenye ukumbi pale wa DYCCCC na wakapitisha mabadiliko. Kwa hiyo hii ni rasharasha ya thamani ya bilioni 34 plus kwa ajili ya ujenzi wa Young Africa, na inatupelekea kuona kabisa hii ni sehemu katika muktadha tu wa habari, sio value of the brand, ni muktadha wa habari, ni kipengele tu katika thamani ya Young Africa ambacho kina thamani hiyo bilioni 34 plus. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo tunaona kabisa yajayo ni neema tupu, na yajayo chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola uongozi wake na sisi ambao tuko kwenye secretariat ambao ni watendaji, tupo katika kupambania kilicho bora. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya Young Africans imefanya kazi kubwa chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola na wadhamini na wengine wote na wanachama wapenzi na mashabiki kuweza kufanya value of the brand iende kuwa juu zaidi. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuona ushirikiano wetu na vyombo vya habari vyote unaendelea kuimarika vile vile, na pia ushirikiano wetu na Azam TV ambao tumeingia nao mkataba unaenda kukaa vizuri na kuweza kutoa muktadha sahihi sanjari na namna ya kutengeneza maboresho ya habari kwa namna moja ama nyingine.
Jana kulikuwa na mkutano ambao kulikuwa kuna mjadala ambao unahusiana na uanzishwaji wa makumbusho ya taifa ya michezo. Nyinyi kama kitengo cha habari sasa wa Yanga mnajiandaaje kutunza kumbukumbu kuhusiana na wachezaji wenu wa zamani?
Chochote kina muda wake na chochote kina wasaa wake. Litakapofika hilo tutalizungumza.
Lakini nyinyi ndio kitengo cha habari na leo tukio mlofanya ni tukio la kihabari. Sasa mnawahakikishiaje labda mashabiki wenu kwamba haya matukio ya leo yanayofanywa na wachezaji kama kina Faisal, inawezekana mtoto atakayezaliwa 2050 atayakuta na atajifunza mengi sana kutoka kwao?
Uzuri ni kwamba Azam TV ambao ni official media partner wetu wana document hivi vitu, na sisi tutaendelea kufanya documentation ili kuweza kuweka mipango sawa. Naamini kabisa tutafanya archives hiyo, na sio hiyo peke yake tu, ni ya kila kitu kuanzia wachezaji wa zamani, historia, na ndio maana pale club tumeanza na duka, lakini hivi vingine vya makumbusho itakuja. Na Yanga ni kubwa na brandi yake ni kubwa, na tutaendelea kutengeneza ule ukubwa kwa thamani halisi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa hili la leo tuwashukuru Azam Media, tuwashukuru viongozi wetu chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola na kamati ya utendaji na mjumbe mmoja mmoja na wote walioshiriki kuweza kufanikisha hili. Mungu awabariki sana. Chini ya kaimu katibu mkuu ndugu yangu Haji Mfikirwa, deal done. Asanteni.
Labda ya mwisho Antonio, tulishuhudia kikosi cha Yanga kilikuwa na usajili mzuri tu, kilikuwa kipana sana, lakini matokeo yalikuwa ni kama vile ni kiduchu sana.
Tukio kubwa tushamaliza hapa. Tushamaliza tukio kubwa kabisa.
Tayari hiyo kaongeza na nyongeza.
Mtupishe basi tumalize kumalizana na nini.
Pale ambapo wanachama wa Young Africans 1700 walinyoosha mkono juu na kupiga kura ya ndio kwenye ukumbi pale wa DYCCCC na wakapitisha mabadiliko. Kwa hiyo hii ni rasharasha ya thamani ya bilioni 34 plus kwa ajili ya ujenzi wa Young Africa, na inatupelekea kuona kabisa hii ni sehemu katika muktadha tu wa habari, sio value of the brand, ni muktadha wa habari, ni kipengele tu katika thamani ya Young Africa ambacho kina thamani hiyo bilioni 34 plus. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo tunaona kabisa yajayo ni neema tupu, na yajayo chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola uongozi wake na sisi ambao tuko kwenye secretariat ambao ni watendaji, tupo katika kupambania kilicho bora. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya Young Africans imefanya kazi kubwa chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola na wadhamini na wengine wote na wanachama wapenzi na mashabiki kuweza kufanya value of the brand iende kuwa juu zaidi. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuona ushirikiano wetu na vyombo vya habari vyote unaendelea kuimarika vile vile, na pia ushirikiano wetu na Azam TV ambao tumeingia nao mkataba unaenda kukaa vizuri na kuweza kutoa muktadha sahihi sanjari na namna ya kutengeneza maboresho ya habari kwa namna moja ama nyingine.
Jana kulikuwa na mkutano ambao kulikuwa kuna mjadala ambao unahusiana na uanzishwaji wa makumbusho ya taifa ya michezo.
Nyinyi kama kitengo cha habari sasa wa Yanga mnajiandaje kutunza kumbukumbu kuhusiana na wachezaji wenu wa zamani?
Chochote kina muda wake na chochote kina wasaa wake. Litakapofika hilo tutalizungumza.
Lakini nyinyi ndio kitengo cha habari na leo tukio mlofanya ni tukio la kihabari. Sasa mnawahakikishiaje labda mashabiki wenu kwamba haya matukio ya leo yanayofanywa na wachezaji kama kina Faisal, inawezekana mtoto atakayezaliwa 2050 atayakuta na atajifunza mengi sana kutokea kwao?
Uzuri ni kwamba Azam TV ambao ni official media partner wetu wana document hivi vitu, na sisi tutaendelea kufanya documentation ili kuweza kuweka mipango sawa. Naamini kabisa tutafanya archives hiyo, na sio hiyo peke yake tu, ni ya kila kitu kuanzia wachezaji wa zamani, historia, na ndio maana pale club tumeanza na duka, lakini hivi vingine vya makumbusho itakuja. Na Yanga ni kubwa na brandi yake ni kubwa, na tutaendelea kutengeneza ule ukubwa kwa thamani halisi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa hili la leo tuwashukuru Azam Media, tuwashukuru viongozi wetu chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola na kamati ya utendaji na mjumbe mmoja mmoja na wote walioshiriki kuweza kufanikisha hili. Mungu awabariki sana. Chini ya kaimu katibu mkuu ndugu yangu Haji Mfikirwa, deal done. Asanteni.
Labda ya mwisho Antonio, tulishuhudia kikosi cha Yanga kilikuwa na usajili mzuri tu, kilikuwa kipana sana, lakini matokeo yalikuwa ni kama vile ni kiduchu sana.
Tukio kubwa tushamaliza hapo shehe. Tushamaliza tukio kubwa kabisa.
Tayari hiyo kaongeza na nyongeza.
Mtupishe basi tumalize kumalizana na nini.
Media na wengine wakiweza kuchakata, lakini kwa ridhaa ya Azam Media. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana na ni tukio ambalo linakwenda kutengeneza historia hususan katika utendaji wa mchakato wa maudhui ya Young Africans. Na kama ukiwa mweledi siku zote unatengeneza vitu kwa weledi. Wakati kumbuke tu, wakati tumeanza siku ambayo nilipata mwaliko kwa Barua Muhunza kwenye Nyundo, nilimwambia tunakwenda kutengeneza value of the brand, na value of the brand, na ninyi Azam Media mtakuja kufanya proper value of the brand. Na leo hii imetimia value of the brand ya kuingia makubaliano yenye thamani ya bilioni 2 plus kwa mwaka, na ikiwa na ongezeko la 10% kila mwaka, na ikienda kufikia kilele cha miaka 10 cha shilingi bilioni 30 na plus huko. Kwa hiyo milioni 380 ambayo ni ya kila mwezi kwa ule kipindi cha mwisho. Kwa hiyo ni himaya ya pekee kuanza na milioni 200 katika mkataba huu, lakini watu wajue kabisa mchakato wowote unatengenezwa na positive image, yani ile muonekano chanya. Muonekano chanya una kiongozi ambaye anafanya yaliyo makubwa, kuanzia transformation chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola imewezekana, na hili la mchakato wa thamani halisi unaenda kufanyikana. Kwa hiyo thamani ya Young Africans kwa hii miaka hii 10 kwanza tunapata ile bilioni 30 plus kile ambacho kitakuja kufanywa. Kwa hiyo hapa bado majengo, hiyo ni product moja tu, hiyo ni product moja tu ya habari na vihusishi vya habari. Bado hapo club merchandise, sales agreement, bado thamani ya majengo, bado thamani ya wanachama, bado thamani ya shabiki na bado thamani ya wapenzi. Kwa hiyo Yanga ina value kubwa, na hii imedhihirishwa na Azam Media, na hii tutoe kongole ya kipekee sana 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 kwa Azam Media na ninyi vyombo vya habari ambao mna contribute kwa 100% kuweza kufanya sisi Young Africa ama michezo kwa pamoja iweze kutamba. Kwa hiyo tuwashukuru kwanza bodi ya ligi ya Tanzania, na pia tuwashukuru shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya rais wetu Wallace Karia, na pia tuishukuru kamati ya utendaji ya Young Africa chini ya Dr. Mshindo Mbete Mwamba Msola, na pia tuwashukuru Azam Limited chini ya Tido Mhando kwa kulifanyisha hili. Behind the scene imefanyika conversation ya matajiri kwa matajiri, viongozi kwa viongozi, mpaka kupata the right value ya kuweza kutengeneza mkataba. Kwa hiyo mkataba ni very amazing, na sisi ndio tumeanzisha safari. Kwa hiyo wanahabari, asanteni sana sana sana, Mungu awabariki sana. Sisi Young Africa Kigoma inshallah tunakwenda kupiga pale pale kwenye mshono, tukutane kwenye mechi zilizosalia kabla ya kwenda Kigoma. Na tukio hili la leo tuwaambie kabisa wapenzi, mashabiki na wanachama, klabu yao inakwenda kupata hadhi stahiki ya kufanya kile kilicho bora. Mimi Antonio Nugaz niwapongeze wanahabari kwa kazi bora mnaifanya kupitia kwenye vyombo vyenu mbalimbali. Mungu awatangulie, asanteni sana.